Because of this success of the last six counties, we are going to take a small break from continuing with the recruitment process. We are taking a short break so that we can do some stock taking, a bit of reorganization of the processes from what we've learned, and also be able to process whatever we have gotten now so that people can go overseas. Because the same agencies that are coming with me are the same ones that need time in the office to process your documents, get you your air tickets, get your interviews. So we are halting this session so we can realign properly the sessions that are going to come forward. Therefore, tomorrow we are not going to Kakamega as we have said, so we are stopping for now for a short time so that I can hold a meeting with all the parties concerned, so I can make sure the passports are coming out, certificate of good conduct is coming out, so that I can push for that processing so that it can be done before we resume. I'm also taking a break because we need to realign with members of parliament and also governors. Some of them have written to me, some of them have called me and said, do you mind moving my date to this date? Do you mind coming to my county on this day? This day we have another function, it will clash. This day we have this. Can you come to this date? Can we get more time for this? So I want to realign with the leaders also who are doing a lot of mobilizing for us so that we go at an appropriate time with the leadership of the different counties, the members of parliament, members of county assembly, the governors, the senators, etc., etc. Therefore, our plan is that within 7 days of today, within 7 days of today, and the agencies are listening, all the people who are given the green slips, the pink slips, the yellow slips from different places, given get job offers, within 7 days of today, which means by next Wednesday, they should have been contacted. They need to have been contacted. Mfanye kazi weekend yote, people need to know the way forward. So these 5,919 people should have been contacted by mid next week. Yes, we are going to stop because so many people have come on board, more than we thought. The numbers are more, they are overwhelming. They're going to get even worse once you get people go. But also, I don't want to also keep people at bay. I want to process people faster so that people who have come, people came to Machakos, came to Nakuru, Baringo, Kitui, so that they are not just waiting, so they can be processed how waende as we continue to get more people in the country. TVET is where everything seems to start and stop, because majority of the work out there is not for the other skills of ofisi. They want skills. They don't want just an education. They want you to have a skill. Either, okay, if you know, if you are a plumber, it's easy for you to be a resident, to be even given a passport to be a citizen of a country like Australia, if you're a plumber or an electrician, than if you are a professor. Unaelewa? They need more plumbers, they need more electricians. So it's much easier for you to have a skill. When you have a skill, you are more marketable. Kwa sababu certificate ya form 4 ikusaidii kitu. Have a skill, have some practice. And the good thing about the TVETs, they have now the recognition program, so that if you're a mason, you can be recognized. Umefanya kazi kama fundi, unakuja unafanyiwa mitihani, wanakupatia diploma ya kwamba umehitimu kuwa fundi. You just learn a few things of ethics and law and all those things. Unapata certificate, you don't have to go to school. The same thing for electrician. So you want people who go there, you've been driving boda boda for 3 years, unataka kuwa rider, you come here, we get a certificate kuonyeshana you are efficient, unapata kazi. So that now we can also recognize skills that people have had but do not have a chance to go to school to have those skills. I want to recognize the minister, Gamba, the Minister for Education. He's been very supportive. The PS, Dr. Moria, brilliant lady, very supportive, very organized, and I want to thank them very much because of all this. We are in the 6th county and we are proceeding very well. I'm quite pleased with the turnout here in Nyandarua and the quality of jobs in Nyandarua and the quality of the people who are looking for jobs in Nyandarua. Nasema asante sana. Nilikuwa nataka kuelezea kuhusu vile hii process inaenda. Unakuja hapa, unahojiwa. Hizi kazi sio za hapa, ziko ng'ambo. Kwa hivyo huwezi panda bodaboda ukaenda kazini ukitoka hapa. Lazima ujipange kwenda ng'ambo. Ukienda ng'ambo unahitaji passport. Wale wako na passport ni sawa, lakini kama hauna passport, These agencies wanachukua, wamechukua kazi bila passport, they'll take your details. Nenda kwa eCitizen tafadhali, jiandikishe, apply for a passport, pay the fees for a passport, and then we will tell you where to go to ufanye biometric na passport itatoka within 24 to 48 hours. So it does not matter whether you have a passport or not. As long as you have an overseas job, na ofisi yangu itakutuma mahali either here in Nyandarua or Nakuru or Nairobi, somewhere you'll go one day and I'll announce. I want you to, the same way you eat food 3 times a day for most of you, breakfast, lunch and dinner. I want you to be going to my Facebook page, breakfast, lunch and dinner, because I'll even be posting some of your names there and the dates you need to go to check on your passport. So you'll find different fees. Now, some other countries do not provide anything. Wamesema tuko na kazi lakini let that person afike wapi? Hapa. So you find the agency atakwambia this is the breakdown of the fee. It is 170,000. The 170,000, and I want them to tell them properly, out of that 75,000 is for the air ticket, 20 something is for medical, hii ni medical, and my small fee of 10, 15,000 ya kufanya hii kazi ya mkono processing, getting the interviews for you. So the fees you are paying are actually not money to agencies. They are actually money for you to be processed, to get the visa and to be bought the air ticket. Menipata?
My name is Jane Mwangi. Nimetoka Nakuru, nimepata kazi ya beautician Qatar na nimefurahia sana sababu nilijaribu Rift Valley na nikakuwa ni too late, nikasema nitakuja Nyandarua na nimeappreciate sana kutoka kwa President na pia CS wetu. Mungu awabariki.
Asante sana.
My name is Rhoda Kerubo, home is Kisii County. Nimepata job Qatar, I'm a chef na nimefurahia sana. Wakati nilifanya kosi ya chef nilikuwa naambiwa sitapata kazi, but nimepata. I'm saying thank you CS Alfred Mutua. I don't know if the CS. Thank you.
Kwa mara ya kwanza tunakuja mashinani kwa kila kaunti kuwajulisha nyinyi zile kazi ambazo zinapatikana huko ng'ambo, ili kuwe na transparency ya wazi kabisa, na waziri mwenyewe anaongoza mambo haya. Kwa hivyo, kwa dhati na kwa moyo, sisi tunafurahia huu mradi ambao ameanza ya kuzunguka katika kila sehemu, ili tuweze kuwahamasisha nyinyi vijana kuhusu zile kazi ambazo zinapatikana, msiwe mnataabika tu mkiwa mumemaliza masomo na kazi hazipatikani. Ya pili, tumeanza sector skills committees karibu 12 ya sekta zote, iwe ni agriculture, iwe ni ya construction, iwe ni ya mambo na engineering, iwe na mambo ya maritime. The object is tuwe na practitioners katika area hizo hizo sector so that they can inform us concerning what the labor market, not only the local labor market but the international labor market is expecting of you in terms of the skills that you need to acquire, so that usipite kwa polytechnic unamaliza miaka 4 alafu unaambiwa kosi yako hauwezi kupata kazi. So kile ambacho tunafanya, tunaangalia zile gaps ambazo ziko ili we inform curriculum, curriculum iweze kubadilika kwa polytechnic zetu. Ile course unafanya, you have a guarantee that immediately after graduation you can be absorbed not only in the local economy but also in the international labor market. Kwa hivyo waziri, asante sana.
Waziri, shukran sana kwa siku ya leo ambao mmefika Nyandarua. We are very happy. Na tunaona kwamba pia wale ambao wamefika hapa wametoka sehemu mbalimbali kwa sababu ya hii kazi ambao iko hapa na hii shughuli ambayo iko hapa. Yangu tu waziri, nataka kukuambia ya kwamba sisi kama idara ya Ngao Administration tunafanya kazi pamoja na idara ya TVET kuona ya kwamba wale wote ambao wamesoma, wamemaliza darasa la 8 ama hata kidato cha 4 hawakai nyumbani. Waziri amesema jambo moja muhimu sana ya kwamba kama umepata skills unapata kazi nzuri sana, and that's where the TVET comes in. So as Ngao tunashirikiana pamoja na hii idara Kuhakikisha kwamba all our young people are skilled. Sisi kama nchi hii tunajivunia mambo mawili. Ya kwanza, tuko na idadi nzuri ya vijana. Ya pili ni ya kwamba wamesoma. Hii ni kitu ambayo nchi nyingi hazijivunii haya jambo. Kwa hivyo tunashukuru sana wale partners wote ambao wamefika hapa na tutaendelea kushirikiana. Jambo moja nataka kusema, waziri, ya kwamba tuko na Huduma Centers all over. Na services are very quick. Ukiwa unataka kitambulisho, ukiwa unataka police clearance, all those services are synchronized kwa Huduma Centers. Kwa hivyo usikae nyumbani, enda Huduma Center na hizo services zote will be provided. Ya mwisho tu nawatakia heri njema ya kwamba wakati unasoma, hatusomei kijiji chetu sasa, ya kwamba ujuzi ambao utapata na masomo ambayo umepata, we are now a global village. I just want to mention ya kwamba this is the first government ambayo imeweka idara ya diaspora, ya kwamba Diaspora Affairs is a whole department ambayo tunajali watu wetu ambao wako majuu. Kwa hivyo asante sana waziri kwa kufika na kushirikiana na sisi siku ya leo.
Provisional job offers zile za blue. Wale tu wenye wamepata peke yao. The rest you can continue with what you are doing.
Form. Ile green form, mkae hapo kwa TCS ashafika, anakuja kuongelesha. Kama kuna ile green form, tafadhali.
Pata namba gani?